TARI imesikitishwa sana na haya maafa yaliyotokea, na tunapenda sasa kuwashika mkono kutokana na maelekezo yenu kwamba tuje tuwashike mkono hawa wahanga waliopata maafa. Na kwa upande wa TARI tunawashika mkono wenzetu wa Hanang kwa kuleta mbegu, kwa sababu taasisi ya TARI jukumu lake kubwa ni kuzalisha mbegu au kutafiti mbegu bora kwa ajili ya wakulima, na hizi kama unazoziona Mheshimiwa Katibu Mkuu ni mbegu bora hizi toka TARI. Kuna mbegu za maharage kilo 400, mbegu za ngano kilo 300 ziko hapa, na mbegu za alizeti ziko hapa. Na awamu nyingine inakuja, sio mara ya mwisho Mheshimiwa Katibu Mkuu. Awamu nyingine inakuja, na hizi ni mbegu bora, bora kabisa kwa ajili ya wakulima wetu.
Wizara ya Kilimo tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa vitu mbalimbali ikiwemo mbegu kama ulivyosikia kwamba tunaendelea kuongeza mbegu zilizokuwa zimetangulia. Tulikuwa tumeshaleta zingine za kutoka ASA na sasa hizi ni TARI, na bado tunaendelea kuhamasisha ili kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wetu watakapopata maeneo mapya wanapanda mbegu bora na hatimaye waweze kuvuna na kupunguza ile hasara ambao wamekwisha kuipata. Tutaendelea na hii sio mwisho, kwamba wizara inaendelea na tutaendelea kutoa kile ambacho tutakuwa tunafanikiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali hii inarejea na wakulima wetu wanaendelea kuishi kama walivyokuwa awali.
Tunashukuru sana Wizara ya Kilimo lakini pia taasisi ya TARI kwa mchango huu mkubwa ambao wametupatia kwa ajili ya kuleta nafuu kwa ndugu zetu ambao wamepata janga hili hapa Hanang. Ni kweli kwamba mashamba yameharibika na huu ni msimu wa kilimo. Ndugu zetu tayari kwa wameandaa mashamba yao, wengine wameshapanda, na mvua hizi na maporomoko ya udongo yaliyotokea yameharibu kabisa baadhi ya mashamba. Kwa hiyo ni lazima waweze kuendelea tena, lakini upatikanaji wa mbegu umekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kupatikana kwa mbegu hizi kutasaidia sana ndugu zetu kuweza kuendelea na shughuli zao za kilimo, na mbegu hizi zitafikia wakulima ambao wanastahili. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuungana mkono na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuleta nafuu kwa wananchi wa Hanang. Hapa yapo mahitaji mbalimbali yakiwemo vyakula vya watoto pamoja na wazee, lakini vile vile nguo, mavazi hasa kwa wanaume, lakini vile vile vifaa vya shule. Watoto watafungua shule, madaftari yao yamekwenda na maji, yamefikiwa na matope, hayapo tena. Vifaa vyao vya shule havipo tena, vifaa vya michezo hakuna tena. Kwa hiyo wote ambao wanaweza kutuchangia vifaa hivyo tutawashukuru sana, ili watoto wetu waendelee kujifunza huku wakikua kimwili, lakini vile vile kiakili.